Yake. Mimina moyo wako,
Inuka usiku wa manane, mwanzo wa makesha yako, umimine moyo wako, uinue mikono yako kwa ajili ya watoto.
mimina,
Ama mbona usomi? Kuna matatizo gani?
mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga.
Ehe. Ehe. Eh. Watasomaga wenyewe, usiwasumbue, na wao wanajua kusoma. Amina. Mimina moyo wako, sio mchana, sio asubuhi, sio jioni, usiku, mwanzo wa nini? Wa makesha. Mimina machozi yako hapo. Tena Biblia inasema kwa ajili ya uhai wa nini? Eh? Hiyo imesema Biblia, ongeza kingine, kwa ajili ya uhai kazi yako tena, kwa ajili ya uhai wa uchumi wako, kwa ajili ya uhai wa biashara yako, kwa ajili ya uhai wa ukoo wako, kwa ajili ya uhai wa vyote unavyofanya. Uhai. Unataka uhai wa ibada yako, uhai wa huduma yako, uhai wa mazingira yoyote. Kama Biblia imesema kidogo, Yeremia alikuwa anaongea kwa watu na ni miongoni mwa watu waombolezaji. Amina. Alikuwa na experience ya kuomba, alikuwa na uzoefu wa kuomba. Anasema ukitaka uhai wa ndoa yako, hello, unataka uhai wa ndoa yako, sio watoto wako tu, uhai wa ndoa yako, usilalamike. Yaani mimi mume wangu siku hizi, yaani siku ya harusi tu niliyosema, alisema I love you. Unasikia tu kama jirani wenzako wanaitwa maikiskuti, maikapiki, maikachumbari, wewe unaitwa mama fulani, mama Rehema, ndio naitwa hivyo. Sasa ukizoea unatamani ungepata kajina kazuri, ama kuna wewe ungeitwa akatokei. Nasema uhai wa ndoa yako umebebwa na wewe, au unabebwa na mchungaji Mwanjabeki, au unabebwa na mchungaji Jiji, au unabebwa na kanisa la Somboni, au unabebwa na nani mwingine. Umebebwa na wewe mwenyewe na kwenye maamuzi yako ya kuongeza maarifa. Maamuzi yako matokeo ya kesho, amua mema upate mema. Wangapi mko tayari kuamua mema leo? Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema wewe anza, alafu uje uniambie. Hata huduma, sikiliza. Kwa nini uombe usiku? Mbona unaanza kwenda mbali sasa? Ngoja niseme tu hapa. Kwa nini tuombe usiku? Kuna nini usiku? Au niongee kidogo hapa, nipaache hapa. Roho Mtakatifu anakuambiaga. Eh? Niongeze kidogo hapa, eh? Ukitaka uhai wa kazi yako, uchumi wako, biashara yako, maisha yako, yani uhai ni uzima. Amen. Ndoa yako, chochote unataka kitokee, vile unavyotaka, vile matarajio yako yanavyotaka, mimina moyo wako mwanzo wa makesha yako. Mwinulie Bwana mikono yako usiku wa manane. Amen. Amen. Na nikwambie kitu fulani. Utakapoanza leo itakuwa kazi sana, wengi wataweka alama. Safi kabisa, weka alama. Lakini nikupe kitu. Dumu kwenye siku 21. Wataalamu wa saikolojia wanasema jambo lolote ambalo unataka ubadilike liwe sehemu ya tabia yako, lifanye kila siku kwa muda wa siku 21. Ukilifanya ndani ya siku 21, yani unaona jambo la kawaida. Yaani mimi nimefika hatua niwe nimechoka sijachoka, niwe nimelala saa 6 au saa 7 kwa ajili ya mambo fulani fulani, saa 8 lazima niamke. Niwe nasafiri usiku, lazima saa 8. Unakuta kwamba yani usingizi haupo, lazima niamke. Na wewe ukakaa hiyo saa 8 haina haja hata kwa Yesu uko wapi? Ndio maombi ya walokole baba. Yaani wakianza kuomba, unajua wanaombaje? Akiwa tatizo imekuwa kubwa, anaanza kuuliza, Yesu uko wapi? Uko? Yaani bado hajajua kwamba hapa alama Yesu yupo. Mchungaji wako Mwanjabeki amepewa Yesu na yeye mwenyewe ameokolewa na Yesu, anaanza kuuliza uko wapi Yesu? Uko wapi? Wangapi mnasemaga yuko wapi Yesu? Nataka kujua yuko wapi. Niwaambie yuko hapa. Na inawezekana mpaka leo kaondolewa kwenye tabu zako, yuko kwenye madhabahu hii.
Haleluya, haleluya. Kwa nini tunaomba usiku? Kwa nini tunaomba usiku? Kwa nini tunaomba usiku? Usiku ndio nguvu za shetani zinafanya kazi. Wachawi hawaombi mchana. Shetani afanye kazi mchana. Afanye kazi mchana kwa kasi. Kasi kubwa ni usiku. Mnanielewa sasa? Mjanielewa, ngoja nirudishe tena. Maana nikisema shetani ni hapa madhabahuni kwa sababu shetani. Ngoja waseme Mungu. Mungu afanye kazi mchana. Kazi nzito Mungu afanye mchana, afanye usiku. Hawajanielewa. Yaani walokole ndio shida zenu. Yaani lazima wameanza kuchanganya. Nimesema hivi mwanangu, yaani Mungu afanyagi kazi mchana, kazi nzito yoyote Yesu afanyagi mchana. Kuna watu wanasema tusibadilishe maandiko. Unataka Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Ona pale Biblia ilivyo inasema uumbaji wa Mungu, si ndio? Aliumba muda gani? Wewe unaposomaga pale, kwani wewe unasomaje pale Mwanzo 1? Aliumba muda gani? Ah, wengi hawajaona, pole. Biblia inasema, yeah? Ilikuwa usiku. Kwa sababu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Alipotazama akaona ni njema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo usiku watu wanafanya kazi. Hawajanielewa hawa. Hawajanielewa. Mungu wangu, poleni sana. Ngoja niwaambie kitu kingine. Kulikuwa na kazi nzito ya kuwakomboa Israeli mikononi mwa Farao. Tusome mwenyewe kwa wakati wako katika kitabu cha Kutoka sura ya 8, sura ya 8. Kulikuwa na kibarua kizito. Mungu alipoamua kwenda kuwasaidia hao watu. Sema ehe. Alipoamua kwenda kuwasaidia hao watu, Biblia inasema usiku wa manane aliwapiga wazaliwa wote wa kwanza wa Misri. Usiku wa wapi? Usiku wa wapi? Nani alifanya? Kwa nini hakufanya mchana? Tukifika mbinguni maswali mengi tutaulizana huko. Hata mimi sijui, ila najua mambo mengi Mungu hufanya usiku. Ukitaka vitu vitokee kwenye maisha yako, viumbe usiku. Ukitaka mambo yatokee kwenye maisha yako, yatengeneze usiku. Hivyo ulivyo ni kushindwa kwako au kushinda kwako usiku. Ya mchana mzee huwa yanatengeneza usiku. Yaani hakuna bahati nasibu. Ngoja niwaambieni watu wa Mungu. Yaani haya maandiko mkiyakataa sawa, wala sio shida. Lakini mimi yamenibadilisha. Na Mungu nilipokuwa namuomba nije hapa niseme nini na watu. Ni ujumbe mrefu kidogo mzee, nimeandika na kitabu ninacho. Siku nyingine Mungu akinipa neema naweza kuja nacho. Amen. Amina. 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 Mnafahamu kwenye darasa mlipokuwa mnasoma, mnafahamu darasani kuna wanafunzi 40, si ndio? Mwalimu anapokuwa akifundisha wote wanamwangalia, si ndio? Akitoa mtihani wengine wanapata ngapi? 100. Wengine sifuri, wengine sifuri, si ndio? Leo hapa niulize swali, mnaopata sifuri inua mikono ili niwaombee hapa hapa. Mnaopata sifuri inua mikono juu. Hakuna hata mmoja. Mia punga mkono namna hii. Na hiyo kwa jina la Yesu yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini tuomba usiku? Kwa sababu kazi nyingi Mungu leo mwenyewe alipoamua kupambana, pambana usiku. Itengeneze, geuza usiku wako kuwa silaha. Ugeuze usiku wako kuwa silaha. Sikiliza, haihitaji zile blackboard, haihitaji hapa zile blackboard. Hapo inahitaji maamuzi. Unaweza kuwa darasa 7 au darasa la 4 au feli hata kusoma na kuandika hujui. Lichukue, nenda usiku. Usiku sio lazima uombe. Ngoja nikwambie kitu. Kafanya research. Amka saa 8, anza kutafakari na kupanga mipango yako. Saa 8 usiku anza kuweka mipango sawa. Saa 9 ile naenda, saa 10 ile unaweka mipango yako, alafu naenda kulala. Ukilala kesho kisha kucha mchana, chukua yale uliokuwa unaandika usiku, anza kuyasoma.
Nilikuwa napanga usiku, akili ya mchana inakataa kwamba haiwezekani, lakini usiku yalikuwa anakuja material. Sio utulivu tu, hata Mungu hushughulika sana usiku. Na ndio maana anasema ni nani akae usiku akamwomba Mungu usiku kucha, Mungu asimsikie? Hivi hamjaisoma nyie? Anasema ikiwa aliye nani? Aliyedhalimu huyu anaamka anasema huyu asiye akanichosha, si tu kwamba anamsaidia huyu asiye akanichosha, ila kwa kunichosha kwa sababu niligongea mpaka mgeni usiku wa manane, akafungua mlango na kumpa chakula. Anasema je, si zaidi sana huyu Mungu tunayemwabudu kwa waombao usiku ule? Maana si zaidi sana. Nimeomba sana sijajibiwa. Sasa chukua jibu hilo, nenda kajibiwe. Haleluya. Chukua jibu hilo, nenda kajibiwe. Kama mnanipenda bado. Ufanikiwe kwenye maisha yako. Baba, mimi yani Mungu ajabu sana. Yaani ningesema ushuhuda wangu hapo utakuwa shida, ngoja tu niache kwanza. Utapata siku nyingine. Maana sio Biblia hii. Amen. Amina. Amina. Haya, ndotoni usiku. Usiku ndio shetani hufanya kazi kupanda mabaya kwenye ndoa yako, kwenye watoto wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Ni usiku. Kama utaki, hebu soma Yesu mwenyewe anazungumza katika kitabu cha Mathayo sura 13 mstari 25. Mstari 25 anasemaje? Usome tu mstari haraka haraka. Nimaliza alafu nikuombee. Mathayo 13 mstari wa 25 anasemaje? Kaka hujafika? Una matatizo gani? Yesu. Hapa wewe una shida.
Amina. Tasoma kwa jina la Yesu. Mstari wa 15 unasema
25, mimi sijasema 15. Una matatizo gani? Soma sasa hivi.
25 inasema, lakini watu walipolala,
Watu walipokuwa wamelala,
akaja adui yake akapanda magugu
akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano.
katikati ya ngano akaenda zake.
Twende.
Baadaye majani ya ngano yalipo
Wanasomaga wenyewe, maana wana kuchelewesha. Haleluya. Sikia nikwambie, nasema watu walipokuwa wamelala, ndipo adui alipokuja shambani, ndipo adui alipoingia kwenye kazi yako. Ulipokuwa umelala wewe kwenye mambo ya Mungu, ulipokuwa umelala usingizi wa manane, ndipo adui alipopanda ubaya kwenye ndoa yako, ndipo adui alipopanda hasara kwenye biashara yako, ndipo adui alipopanda hasara kwa watoto wako, ndipo adui alipopanda mibaya ya yako. Ulipokuwa umefanya nini? Hamjanielewa bado. Soma mwenyewe Wafalme wa Pili sura 19. Utaona wanawake wawili pale kwa Biblia inasema walikuwa makahaba waliokuwa wamezaa karibuni, wameongozana kuzaa. Maandiko matakatifu yanasema walipokuwa wamelala, mmoja alikuwa amelewa, akamlalia mtoto wake. Akamlalia nani? Ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Alipokuwa amefanya nini? Amelala, akamlalia mtoto wake. Afu ghafla alipoamka akatazama kwa jirani yake, akagundua naye amefanya nini? Ndipo alipoenda kuibiwa nini? Alipoibiwa nini? Biblia mnasoma nyie eti? Eh? Haya. Ndipo akaibiwa mtoto alipokuwa amelala. Kulipopambazuka usiku asubuhi, huyo aliibiwa mtoto anashtuka, mtoto wake amekufa. Mtoto wangu amekufa. Ungekuwa wewe, ndio ishakwisha hiyo. Kwa sababu wewe ulichoka ambacho ungekifanya, unajua ungekifanyaje? Haraka haraka unamfunika. Na mwenyewe sio nangiki. Tayari yani wewe umetangulia. Lakini yeye anasemaje? Biblia inasemaje hapa? Anasema alipoamka asubuhi akaona mtoto wake, akakunyonyesha mtoto wake, akagundua amekufa. Maandiko yanasema akamwangalia sana, ndipo akagundua kwamba sio nini. Umewahi kutafakari hali yako ulionayo inamfanania Kristo kwamba wewe ni mwana mfalme au bora yeye? Umewahi kuangalia kupiga picha ya maisha yako Kwamba ukifika mahali ukasema Yesu anaweza Bwana, cheki nilivyo, amina, ameniwezesha. Je, inawezekana? Unaweza kuwa faraja kwa wengine ukamwambia Yesu anatenda miujiza. Unaweza kuwa faraja kwa wengine ukamwambia Yesu anaokoa na kubadilisha. Wengine watakwambia ndio maana hata kushuhudia siku hizi mzee hakuna ni shida, kwa sababu watu leo wamechangamka. Okoka, Yesu atakubariki. Atakubariki kwanza wewe. Jamani, okoka. Unajua tatizo lako hili, Yesu atakuponya. Ame mwenzangu, sina wewe siku zote unalia kichomi, wewe akuponye kwanza wewe. Haya. Ndio maana walokole tunahitajika sana kwa mambo yako yanapokupata, sema hili ni la kwangu na Mungu. Amen. Nishughulikie usiku. Amina. Sio mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanajua. Siku umelala njaa, kila mmoja anajua. Ndio naamka hapo, Mungu wangu Yesu, nifanyeje hapa Mungu wangu? Ah, mbona jikunyata, yani ni joto la Dar es Salaam. Umejikunyata unatembea yani kana kwamba umemwagiwa maji. Ndio wakati wa kusema asante Bwana, na unaona mbingu zimefunga, hakuna umande, hakuna mvua, hakuna chochote. Wakati huo ni wakati wa kukimbilia nyumbani kwa Bwana. Naambia leo nitashinda madhabahuni, madhabahuni kuna vya kwangu. Bwana, usipojibu mchana utajibu usiku. Haleluya! Wewe njoo hapa asubuhi, kaa hapa, si nyumbani hakuna chochote. Unaambia Mungu, umeona leo tufunge, mimi nakaa hapa, ila simu yako iweke on. Subiri Bwana hajakujibu mpaka saa 12, sema bado usiku. Amen. Uniambie kama mchana atajibu, hatajibu pia, hata usiku atajibu. Kumekucha asubuhi. Yaani wewe unatakiwa umfuate mchungaji nyumbani kwako, mwambie niombee sala ya toba. Lakini kama umeokoka, umefanya hivyo, milango inafunguka. Wangapi mnanielewa? Jamani, mimi hapa nimezaliwa na hawa wazee hapa. Mimi ni mchungaji yani wa jana. Amen. Amen. Ila ashukuriwe Mungu, kanisa hili lilipokuwa linazaliwa na kupangwa hapa, ndo umri wangu mimi wa kuokoka. Nimezaliwa kanisa mwaka 91. 91. Yaani hapa mzee anakuja anapanda kanisa. Waliokoka wa kwanza mzee, maombi yao yaliyopiga usiku yale. Mimi nikaokoka kule. Mimi sikushuhudiwa na mtu. Nimeambiwa tu na baba, mama anaumwa, na baba alikuwa mchungaji Baptist. Mama anaumwa, mama hawezi kwenda kwa walokole akamwombee. Anasema aenda kamtolee mama sadaka, akamwambia anaumwa. Baba mchungaji. Sadaka yenyewe shilingi 5. Nilipofika nikamkuta yule mchungaji anahubiri, ole wao wachungaji wanaotawanya kondoo za malisho. Kwa Biblia ilisoma. Nikasema baba, mimi nimekulia kanisani, nimevaa nguo za wazungu, sijawahi kuona hiyo.